Ni Jumapili ya Juni 10, 2016. Karibu millardayo.com na AyoTV kwa uchambuzi zaidi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Chadema waitangulia CCM Dodoma, waishia rumande. Ni habari hii ambayo ipo katika ukurasa wa 4, lakini pia kuna habari nyingine inayosema Ikulu kuhakiki upya vyeti vya wakurugenzi wa halmashauri, mhasibu mkuu jeshi la polisi asimamishwa kazi. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3, lakini pia kuna habari nyingine inayosema Lowassa aja kivingine mikutano ya UKAWA, polisi ya kanganya mikutano ya siasa. Na tukiangalia habari hii kwa undani inasema wakati likisisitiza kuwa litaulinda mkutano wa CCM utakaofanyika mjini Dodoma Julai 23 na halihitaji msaada, jeshi la polisi limeendelea kutoa kauli tata kuhusu mikutano ya vyama vya siasa baada ya kutangaza kuzuia hivi karibuni. Zuio la polisi kwa mikutano ya hadhara na maandamano ya vyama vya siasa lilitangazwa Juni 7, 2016 kwa madai kuwa mikutano hiyo ina lengo la kuhamasisha wananchi kutotii sheria za nchi. Lakini tukiangalia habari nyingine kwa undani katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili habari inayosema wanawake walia Magufuli kwa bania katika uteuzi. Mashirika yanayotetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia nchini yamesema uteuzi wa nafasi muhimu za uongozi serikalini unaofanywa na Rais John Magufuli hauzingatii hali halisi ya uwakilishi wa kijinsia. Akizungumza jana jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mashirika hayo, mkurugenzi wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP Lilian Liundi alisema licha ya kupiga kelele tangu uteuzi wa baraza la mawaziri kuwa halikuzingatia usawa huo, bado hali inaonekana kuwa tete kwa upande wa wanawake. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa 3, Ikulu kuhakiki upya vyeti vya wakurugenzi wa halmashauri. Wakurugenzi watendaji wa halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya walioteuliwa hivi karibuni watalazimika kula kiapo cha uadilifu huku vyeti vyao vya elimu vikihakikiwa. Taarifa iliyotolewa jana na Ikulu imesema shughuli za kula kiapo itafanyika kesho kutwa na wateule hao watatakiwa kuwasilisha vyeti vyao halisi vya taaluma kwa uhakiki. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema Lowassa aja kivingine mikutano ya UKAWA baada ya jeshi la polisi kuzuia mikutano yote ya hadhara ya vyama vya siasa. Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ameibuka na mkakati mpya wa kuhutubia wananchi kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kuzuia mikutano ya kisiasa ni kwenda kinyume na sheria. Sheria imeruhusu mikutano yote ya kisiasa, lakini hawezi kutuzuia sisi. Tutafanya mikutano ya kuhutubia kwa kutumia mitandao ya kijamii na tutawapa wananchi fursa ya kuuliza maswali na tutayajibu, alisema jana katika mkutano wa mamea na wenye viti wa halmashauri zilizo chini ya Chadema jijini hapa. Habari nyingine katika ukurasa huu wa 4 inasema vijana Chadema waitangulia CCM Dodoma. Viongozi 6 wa baraza la vijana la Chadema Bavicha wamekamatwa na polisi mjini Dodoma kwa madai ya kukusudia kuikashifu serikali. Katika siku za karibuni viongozi wa Bavicha wamekuwa wakitoa matamko mbalimbali ya kuhamasisha wafuasi wake kuja mjini hapa kwa kile walichoeleza kuwa ni kuisaidia polisi kuzuia mkutano mkuu wa CCM uliopangwa kufanyika Julai 23 kwa madai kuwa jeshi hilo lilishapiga marufuku mikutano ya kisiasa. Lakini tukimalizana na habari nyingine katika ukurasa wa 6, habari inayosema mahakama yabatilisha ndoa chini ya miaka 18. Mahakama Kuu ya Tanzania imebatilisha ndoa inayofungwa na mtoto wa kike mwenye umri wa chini ya miaka 18. Baada yake imeamuru umri wa kuolewa uwe kuanzia 18 na kuendelea. Msimamo huo ulitolewa katika hukumu ya kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mwanaharakati wa haki za binadamu Rebecca Gyumi, ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative linalojihusisha na utetezi wa haki ya mtoto wa kike ya kusoma. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo, katika ukurasa wa mbele limeandika mahakama ya Mafisadi kuzoa vigogo kashfa 10. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mhasibu mkuu wa polisi atumbuliwa ni kwa tuhuma za malipo hewa ya mamilioni. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 12. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema hatimaye afunguka, Lowassa afichua mazito ya moyoni na kueleza wanaukawa nini cha kufanya. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele kuna ripoti maalum ambayo inasema hivyo ndivyo DNA inavyotesa warembo vinara wa mabuzi. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 3, habari inasema mahakama ya mafisadi kuzoa vigogo kashfa 10. Wakati mchakato wa kuanzishwa kwa mahakama ya mafisadi ukiendelea, kuna taarifa kuwa vigogo kadhaa waliohusika na kashfa mbalimbali zikiwemo 10 zilizoikumba taifa kwa nyakati tofauti ndivyo watakaokuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuguswa na rungu la mahakama hiyo itakayokuwa chini ya mahakama kuu. Uchunguzi wa Nipashe umebaini kuwa miongoni mwa vigogo hao ni wale wote ambao uchunguzi unaoendelea kufanywa na vyombo mbalimbali vya dola utabaini kuwa wanahusika katika kashfa zenye thamani ya mabilioni ya fedha, baadhi zikiwa ni za escrow, utoroshaji wa nyama hai wakiwemo twiga, ulipaji mishahara hewa kwa watumishi hewa wa umma, ufisadi kwenye miradi mbalimbali ya halmashauri na pia ufisadi uliotokea kwenye taasisi mbalimbali za umma zikiwemo za bandari, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, mamlaka ya bandari na pia mamlaka ya kodi TRA, likiwemo sakata la hivi karibuni kuwapo kwa mtu aliyekuwa akijiingizia shilingi milioni 7 kwa kila dakika. Na ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti la Nipashe. Na tukiangalia pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika Mtatiro asema Lipumba apumzike uongozi, asema CUF inahitaji mwenyekiti mwingine, adai yeye atabaki na kofia ya wanachama. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema mhasibu mkuu polisi atumbuliwa, asimamishwa kazi kwa kufanya malipo hewa. Habari nyingine inasema DC Korogwe asema nitatumbua majipu kama JPM, jela maisha kwa kumbaka mwanafunzi wa miaka 8. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele kuna habari nyingine ambayo inasema wanasiasa wanapotosha zuio letu, wasema polisi, muuguzi akamatwa kwa wizi wa dawa boksi 7. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema Mtatiro asema Lipumba apumzike uongozi, mwanachama mwandamizi wa chama cha wananchi CUF Julius Mtatiro amesema hakubaliani na uamuzi waliyekuwa mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba kutaka kuwania tena nafasi hiyo katika mkutano mkuu. Mkutano huo umepangwa kufanyika Agosti 21 mwaka huu ili kujaza nafasi zilizoacha wazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa CUF Taifa ambayo awali ilikuwa ikishikiliwa na Profesa Lipumba ambaye alijiuzuru Agosti 5, 2015. Habari nyingine katika ukurasa huu wa 4 inasema DC Korogwe asema nitatumbua majipu kama JPM. Mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga Mhandisi Robert Gabriel ametuma salamu kwa watumishi wazembe wasiowajibika na wezi wa mali za umma, akisema atawashughulikia na kuwatumbua majipu kama anavyofanya Rais Dr. John Magufuli. Alisema heshima aliopewa na Dr. Magufuli ni kubwa, hivyo anauchukulia uteuzi huo kama deni kwa rais, ambapo dhima yake ni kuwatumikia wananchi bila kujali itikadi za vyama vyao na asiwepo mtu ambaye atazuia maendeleo yao. Mhandisi Gabriel alisema hayo juzi kwenye maulidi ya Mtume Muhammad iliyoandaliwa kila mwaka na katibu mkuu mstaafu wa CCM Yusufu Makamba baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani yaliyofanyika kijijini kwake Mahezangulu wilayani Lushoto. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Majira. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika, na tukiangalia pia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika Magonjwa sita ya tikisa nchi, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wakurugenzi wateule kuhakikiwa vyeti, polisi wa haha kunusuru mkutano mkuu CCM. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kigogo polisi atumbuliwa kwa mishahara hewa. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema magonjwa sita yatikisa nchi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetajwa magonjwa makuu sita kuwa ndiyo yanayolisumbua taifa kwa sasa. Magonjwa hayo ni matatu ya kuambukizwa na matatu yasiyokuwa ya kuambukiza, ambayo kwa mujibu wa waziri wa wizara hiyo Dr. Hamisi Kigwangalla ni malaria, ukimwi, kifua kikuu, kisukari, moyo na selimundu. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo limeandika wakurugenzi wateule kukaguliwa vyeti vyao, Ikulu yaagiza wafike na nakala halisi kabla ya kuapa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema walimu 51% watoro darasani, utafiti wa baini baadhi hawaingii kabisa, wengine wanabipu, mkurugenzi TAMISEMI awafananisha na wafanyakazi hewa. Lakini pia tukiangalia habari nyingine inasema viongozi wa Bavicha mbaroni Dodoma, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini tukiangalia kwa undani zaidi habari hizi katika ukurasa wa pili, habari inayosema mhasibu mkuu polisi atumbuliwa, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Project Rwegasira amemsimamisha kazi mhasibu mkuu wa jeshi la polisi nchini Frank Msaki kwa makosa ya kufanya malipo hewa ya posho ya chakula kwa watu wasio askari. Taarifa ya kitengo cha mawasiliano ya serikali cha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliyotolewa jana kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa Msaki amesimamishwa kazi kwa kufanya malipo hayo yanayofikia shilingi milioni 305. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika kigogo polisi atafuna posho za wenzake, ni zaidi ya shilingi milioni 300 za chakula alikuwa analipa askari hewa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia tunaangalia habari nyingine ambayo inasema mishahara ya madaktari 1300 yafekwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Dimba leo limeandika Yanga Sport Club jeuri ya fedha tena yaondoa viingilio mechi yake na Medeama, Jerimuro akatisha likizo kuunguruma leo. Habari nyingine inasema Omoji aanza na mambo matano Simba. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Lakini tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari ambayo inasema anatisha Serena Williams atwaa ndoo ya 22. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kodi kumkimbiza Messi Hispania, Ronaldo asema Pepe karudi wamekwisha. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Sport Leo nalo limeandika kocha Simba aunda kikosi cha mataji. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Chirwa ni habari nyingine kabisa. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema Ureno dhidi Ufaransa fainali ya wanaume Euro 2016. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Sport Leo. Na tukimalizia na gazeti la Lete Raha nalo leo limeandika Yanga imepania, Pluji mwasema lazima Wagana wakae taifa Jumamosi, lakini atawakosa Haji Mwinyi, Kaseke na Mwashiuya. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Simba ya ficha 30 Morogoro, Samatta aendeleza moto Genk. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini tukimalizia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema Ronaldo Ureno bingwa. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Baka ya pumua Neema kufutiwa Kesi. Na ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti leo Julai 10, 2016 kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Ila tusisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.